Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Star Extension Media, uko na mimi mtangazaji wako Veronica Hilal. Nipo na msanii ambaye ni mwanamuziki na pia ni mchekeshaji. Kwenye kupita pita nimekutana naye hapa, ni mkali wenu.
Naam, ni mimi mchambuzi wako wa Instagram Mbasha. We unamjua vizuri Adam Mchomvu. Hivi vitu gani ambavyo anapenda kutumia mara kwa mara?
Kuvuta bangi, kunywa pombe.
Adam kukuchota tama kama lile. Swala hili wewe ulilichukuliaje?
Ule mimi niona ni upendo tu wa hali ya juu kwamba ananipenda, ananikubali, ni shabiki yangu.
Hujanielewa Mbasha, na kuulizaje? Alichokufanyia Mchomvu kila mtu anazungumza kwamba amekudhalilisha. Je, wewe mwenyewe unajisikiaje?
Najisikia furaha maana ni baraka pia.
Kumbe baraka. Adam ungemvunja kabisa kiuno ili apate baraka nyingi zaidi. Mbasha, hebu tudokezee kidogo kwa jinsi unavyojua Adam, siku zipi Adam ndo anavuta sana bangi kuliko siku zote?
Jumatatu mpaka ya Alhamisi.
Anaweza kutumia kete ngapi labda ndani ya wiki moja?
Zaidi ya 1000.
Ah, uongo sasa. Hapo namchalazia. Hapo nataka kuvunja miguu. Ila ongera Mbasha, jana wewe ndo ulipiga show kali kuliko wasanii wote.
Yaani wewe ni muongo wewe.
Hapo kweli nimeongopa. Maana jana hakuna ulichokifanya zaidi ya kupiga mtama tu. Hivi pale ulivodondoka, kwani usingenuka na wewe ukamkita guu la shingo na wewe?
Ningeharibu hali ya hewa kama ingetokea nimefanya kitu kama hicho.
Ah, ungeharibu hali ya hewa, ungepasuka zaidi. Ila tuache masiara, kwa kuumiza kakuumiza.
Kaniumiza, ona mbavu zote zimevimba huku. Mbavu zote zinauma huku, kanivimbisha.
Na Mchomvu, tunaomba utuambie mwenyewe kutokana na tukio ulilofanya jana, tukuite jina gani?
Adam Mabangi.
Nani?
Adam Mabangi.
Aya bwana Adam Mabangi. Nyuma ya kamera ni Flora Mbasha. Asante sana.
Tuseme mambo.
Poa, anakuwaje dada?
Salama za siku.
Safi, tushikamoo.
Tupige story mbili tatu hapa. Watazamaji wa Star Extension wanakutazama, wanataka kujua vitu vichache kutoka kwako. Mkali wenu, ukiwa kama mchekeshaji na pia mwanamuziki, unawezaje kumanage kazi mbili kwa wakati mmoja?
Ya, naweza kumanage kazi mbili kwa wakati mmoja kwa sababu mimi nishawahi kumeweza kuwa manage wanawake sita kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kumanage kazi mbili ni kitu cha kawaida. Ya, naweza kwa sababu nina uwezo, shababi vizuri, nimebarikiwa kutunga, ku create vitu, unaelewa? So ni kitu ambacho kinaweza hata wewe unaweza. Oh, umevaa koti afu umevaa na nini nguo mbili kwa pamoja, umeweza kuzivaa vizuri. Kwa ni kitu ambacho kinawezekana.
Au wanawake sita ambao umewamanage kwa wakati mmoja ni kimahusiano ama kikazi?
Ah, no, wa sita ni dada zangu wa kike watatu na mama yangu na shangazi zangu, kwa jumla ni wanawake sita. Mama yangu, shangazi zangu wawili na dogo zangu wa kike watatu, kwa jumla ni sita.
Na kazi ipi ambayo inakupa maslahi zaidi?
Comedy always ina maslahi. Comedy ni kitu ambacho kinasababisha ni survive, niishi, nifanye ninavyojisikia. Comedy ndio kitu ambacho kinasababisha niishi sana.
Nimeona pia posti zako uko na kufanya kampeni ya CCM.
Now, mimi sifanye kampeni ya CCM kwanza, mimi sifanye kampeni ya CCM, ila mimi nimefanya na ile sio kampeni, nimefanya ile ni kama short film ambayo inahusu harakati za wajumbe. Ile harakati za wajumbe ni kitu fulani ambacho kinahusu wajumbe. Unajua wajumbe wanachukua watu fulani ambao ukiwapa tu bakshishi kidogo basi wanakupa kura. Na wajumbe ni watu ambao bwana kitu fulani fresh, wewe unapita wewe unapita. Lakini kumbe wajumbe ni watu ambao wana akili, wako very smart, wanajua nini wanakifanya, wanajua bwana kiongozi gani anafaa, kiongozi gani anafaa afai. Kwa hiyo kutokana na design hiyo nikajaribu kutoa mulu. Ukiangalia ile short film ya harakati za wajumbe, sijasema mimi ni CCM, ila imezungumzia wajumbe ni watu wa aina gani. Imefundisha watu kwamba sio wewe kuwa maarufu au kuwa na hela basi unaweza kuwa kiongozi bora au kiongozi sahihi kwa wananchi wako. No, ile ndio harakati za wajumbe. So ukiingia YouTube ukifuatilia vizuri utajua sijabezi CCM na wala ile sio kampeni ya CCM. Ile ni elimu juu ya aina ya watu wanaojulikana kwa jina la wajumbe.
Na comedy umesema imekuletea mafanikio. Mafanikio gani labda?
Mafanikio mengi, mafanikio kwanza kitendo cha wetu kunitafuta kama hivyo tunafanya interview, umenikuta hapa nafanya interview yao ni miongoni mwa mafanikio. Kwa sababu umepishana na watu wengi huko umeshindwa kufanya interview, lakini mpaka umefanya mimi, au ni mafanikio ya kwanza. Lakini pia mafanikio mengine ni kupata fan base ya watu, mashabiki na hata lifestyle ambayo nakuwa naishi mwanzo tofauti na sasa hivi ninavyoishi. Sio hivyo, mi na mafanikio makubwa sana kwenye comedy tofauti na hapo awali. Bado nikizungumzia kabla sijawa mkali wenu kipindi nipo Jackson, Spakila na mkali wenu sasa hivi, au tofauti mkubwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu na tofauti unazidi kuongezeka maradufu.
Na una mpango gani labda Kujiendeleza zaidi kikomedi, yani umepanga ufanye nini, watu wajue, pite wapi ili ufike mbali zaidi?
Unajua comedy ni maisha yetu ambayo tunaishi kila siku. Watu wengi wanaposema mbali zaidi, natamani sana kujua uko mbali ni wapi. Yaani sijajua mbali ni wapi. Lakini labda lengo lako labda kusema labda kufika international ndio unakozungumzia mbali, okay? Yeah, international ni kitu ambacho kipo kwa sababu nishafanya collaboration na watu wengi, nishafanya collab na Nigeria, Mungu akipenda inshallah. Mipaka ikifunguliwa, mtaona vitu vingi sana ambavyo nimevifanya.
Mkali wenu siku ya event ya Rich Mavoko, watu walikuona umefika pale ukiwa na mwanamke. Watu wanahitaji kujua yule mwanamke ambaye ulifika naye pale una mahusiano naye gani?
Kakaangu, huyo ni kakaangu.
Kakaako?
Yes.
Kakaako kivipi?
Kakaangu, simuuliza nataka kujua mahusiano na gani, yeye ni kakaangu, ni kakaangu kabisa.
Kakaako Atakuwaje kaka wakati ni jinsia ya kike?
my brother. No, wewe jinsia ya kike unajua kama jinsia ya kike. Mimi ndo nakwambia, mimi ndo namjua, she's my brother. Kaka yangu kabisa. Anazaliwa yeye nakuja mimi.
Mpenzi mtazamaji wa Star Extension Media, umesikia mambo mawili matatu, baadhi ambayo ameongea mkali wenu, nimepiga naye story, ameongea vitu vingi vingi kuhusiana na kazi zake na vitu ambavyo amevifanya na ambavyo atakuja kuvifanya mbele, tutaviona. Ni mimi mtangazaji wako Veronica Hilal kutokea hapa hapa Star Extension Media.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.